Jina langu ni Imani Thomas Macha, ni mwanafunzi wa Masters katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa na ambalo ni tawi la UDSM. Tumekuja na mradi wa kutumia mimea mbalimbali kwa ajili ya kuhifadhia mazao ya nafaka yaliyokwisha kuvunwa ambayo yako ghalani. Tunajua ni zaidi ya asilimia 20 hadi 40 ya mazao, mfano mahindi ni asilimia hadi 40 ya mahindi yanayovunwa yanakuwa yanaharibiwa na wadudu ambao ni wadudu waharibifu, na tuna njia mbalimbali za kuhifadhia, lakini nyingi ni gharama na ni ngumu kuwa afforded kwa wakulima wa kawaida, na nyingine ni zina uwezo wa kuhifadhi lakini zina madhara kwa binadamu na kwa mazingira pia. Kwa hiyo tukafanya survey ambayo ikatusaidia kupata mimea aina 11 ambayo inatumika kule Songea kuhifadhia mahindi. Sasa sisi tukaingia maabara kwa ajili ya kuiangalia uwezo wake, na pia baada ya kupata uwezo na tulichofikia mpaka sasa ni tumepata uwezo wa aina mbalimbali ya mimea ambayo kuna ambayo ina uwezo wa kuua wale wadudu ambao ni maize weevils ambao ni most destructive insects, na pia mingine haina uwezo wa kuua lakini ina uwezo wa kuwazuia wale wadudu wasiharibu yale mahindi. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote katika maonyesho ya Sabasaba kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kujionea tafiti mbalimbali na uvumbuzi tofauti tofauti zilizofanyika. Karibuni sana.